Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqalah wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu watazamaji, awali ya yote kwanza tumhimidia Allah tabaraka wa taala ambaye kwa uweza wake ndiye aliyetujaalia na akatuwafikia tukaweza kukutana kwa mara nyingine tukijuzana mambo muhimu yanayotaalaki na afya zetu, kadhalika maisha yetu kwa ujumla. Leo ninachukua fursa hii kukujuza juu ya ujio wa dua kubwa ambayo tunataraji biidhnihi subhanahu wa ta'ala kuifanya mwishoni mwa mwezi wa 12. Dua hii ni dua ya kuaga mwaka 2023 lakini kuukaribisha mwaka 2024. Tunasema tunauaga mwaka 2023 kwa sababu ndio mwaka tunaoutumia na ndio mwaka unaozingatiwa na hata wachawi pia wanauzingatia na hufanya mambo yao kupitia mwaka huu. Kwa hiyo kuna dua maalum. Dua hii inaitwa ni dua ya mafundo 12, ni dua yenye milango 12. Kila mlango mmoja wa dua hii unawakilisha mwezi mmoja katika mwaka. Wa hadhihi da'wati mushtaqatu min almu'awwadhataini wa ayati ibtali lisihri wa halli liluqadi. Na dua hii imezalishwa, imenyambuliwa kutoka katika muawadhataini. Tunaposema muawadhataini ni qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, sura mbili hizi. Lakini pia imenyambuliwa au imezalishwa kutoka kwenye aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Lakini pia imezalishwa kutoka kwenye aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Dua hii ndugu mtazamaji ina kurasa 30. Ni dua ndefu sana. Kwa kawaida dua hii huwa inasomwa fi kulli nihayati sana, kila mwisho wa mwaka, kwa ajili ya kuaga mwaka unaomalizika na kukaribisha mwaka unaoingia. Unauaga mwaka unaomalizika kwa kufunga uadui, lakini pia unaukaribisha mwaka unaoingia kwa mafanikio. Kwa nini tunasema unaagwa mwaka 2023 na unakaribishwa mwaka 2024? Kwa sababu hesabu hizi za Januari, Februari ndizo zinazotumika na ndizo wanazozingatia wachawi wanapotaka kufanya mambo yao. Kwa hiyo, kwa sababu likulli shay'in laha dhid, kila kitu kina kinyume chake. Kwa sababu wao hutumia mwaka huu kuharibu mambo ya watu, basi sisi hutumia kwa ajili ya kurekebisha mambo ya watu. Ndugu msikilizaji, dua hii itamhusu liman bihi sihru, mtu yoyote aliyesibiwa na miguso ya kichawi au mtu ambaye kasibiwa na miguso ya kishetani, mtu mwenye hasadi, mwenye aini, mwenye nuksi, mwenye vifungo, na yule ambaye kavishwa vivuli vibaya, ikawa ni sababu ya kuondoa nuru katika mwili wake. Ndugu mtazamaji, lengo la wanawazuoni kuiandaa dua hii, lengo kubwa ni kwa ajili ya kupambana na uchawi unaoitwa sihrul uqad. Maana yake ni uchawi wa mafundo. Kitaalamu tunaambiwa wahia min akbahi sihri wa akhtari fil alam. Nao uchawi huo ni miongoni mwa aina mbaya za uchawi na hatari zaidi ulimwenguni. Tunaweza tukasema huenda ikawa ndio namba moja uchawi huu kusababisha madhara katika miili ya binadamu, katika afya za wanadamu, lakini katika maisha yao kwa ujumla. Na kitu chochote kinapoitwa kwamba ni hatari zaidi, ahyanan wakati mwingine utaona huwa kina majina mengi sana. Kwa nini kinakuwa na majina mengi? Kwa sababu ya ule umashuhuri wake. Sasa tuutazame huu uchawi, majina yake, ndio utajua kwamba ni uchawi wa hatari zaidi. Na ukishajua hatari za uchawi huu, hutokosa hiyo dua ambayo tunataraji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanyika mwishoni mwa mwezi wa 12 katika mwaka huu wa 2023. Uchawi huu jina la kwanza umeitwa sihrul uqad, ikiwa na maana kwamba ni uchawi wa mafundo. Lakini jina lake la pili sihrun nafithi, ni uchawi wa kupuliza, na jina lake la tatu sihrul marsud, ni uchawi wa kuvizia. Jina lake la nne sihrul athar, ni uchawi unaoambatana na vinasaba, na jina lake la tano sihrul yahud, ni uchawi wa Kiyahudi. Lakini pia yako majina mengi, yote yananasibika na uchawi huu. Hii ni kuonyesha kwamba uchawi huu ni uchawi hatari sana, na tayari hivi tunavyozungumza umekwisha sababisha maafa na madhara mengi katika afya za wanadamu, lakini pia katika maisha yao kwa ujumla. Ndugu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala uchawi huu ameutahadharisha ndani ya Qur'an aliposema, wa min sharri nafathati fil uqad, jilindeni kutokana na ubaya, jilindeni kutokana na shari ya wale wenye kupuliza katika mafundo. Wenye kupuliza katika mafundo ni watu gani? Mufassirin wakasema as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, wanaokusudiwa hapa ni wachawi pale wanapofanya ule uchawi wao. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kutuambia sisi tujilinde kutokana na uchawi wa aina hii, hii ni kuonyesha kwamba hii ni aina mbaya kabisa ya uchawi. Na sisi kila anayetuijia ofisini kwetu kama ni mgonjwa, tunapofanya utafiti tunagundua amerogwa sihru al-uqad, sihru nafith, sihru al-marsud, sihru al-athar, sihru al-yahudi. Tunagundua ni uchawi huu. Lakini mtu mwingine anapotuijia akalalamika kwamba yeye ana nuksi, tunapofanya ukaguzi na uchunguzi tunaona uchawi huu unahusika. Lakini wapo ambao wametuijia wakiwa na maradhi taabani, ukilala na mgonjwa huyo unaweza ukadhani hakutokucha, lakini ukimkagua ukamfanyia uchunguzi unagundua ni uchawi wa aina hii. Lakini wapo ambao wamevurugikiwa mali, wako ambao wamevurugikiwa biashara, kuna wengine wamevurugikiwa ndoa, kuna wengine wameharibikiwa na kazi zao. Lakini tunapofuatilia kwa makini na kufanya uchunguzi na kuuliza baadhi ya maswali, tunakuja kugundua kwamba ni uchawi wa aina hii. Uchawi huu umepata majina mengi kutokana na namna unavyotengenezwa na namna unavyofanya kazi. Ndio uchawi ambao yoyote anaporogwa kisha na wenyewe ule uchawi unarogwa. Lugha hii huwa inawashangaza watu wengi kwamba uchawi nao pia unaweza ukarogwa. Taban, uchawi unaweza ukarogwa. Yaani ukisharogwa wewe kisha ule uchawi pia nao unarogwa. Sasa unaweza ukazunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, Ukamaliza waganga na waganguzi watumiao vitabu na mitishamba, lakini tatizo liko pale pale, kwa sababu waganga wengi huwa wanakimbilia kukurogoroa tu, yani anabatilisha ule uchawi, hajui kwamba na uchawi nao pia umerogwa. Na ndio maana wanawazuoni waliobobea katika masala ya tiba wakakuandalia dua ya mafundo 12 ambayo mushtaqatu min almuawadhataini wa ayat ibtali lisihri wa halli lilaqdi. Wakakuandalia aya, wakakuandalia dua ambayo imezalishwa kutoka katika qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, na aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kubatilisha uchawi, lakini pia aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Dua hii ina kurasa 30. Ukifuatilia vizuri dua hii na ukashiriki vyema, kama umefanyiwa uchawi, umerogwa, kisha na ule uchawi ukarogwa, wallahi hutonyanyuka katika majlisi ya dua biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, isipokuwa matatizo yatakuwa yamekuondokea. Aina hii ya uchawi ndio uchawi ambao alirogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunaposema kwamba mtume alirogwa, hatumaanishi kwamba tunamshusha hadhi mtume. Lilifanyika hilo ili iwe ni fundisho kwetu sisi, lakini pia Allah adhihirishe ubinadamu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi kushusha hadhi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa uchawi wa aina hii: sihrul uqad, sihrul nafith, sihrul marsud, sihrul athar, sihrul yahudi. Tena tunaambiwa wadhalla mutaathiran bidhalika sihri, na mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameathirika na uchawi huo, hata innahu rubbama kana yukhayilu ilayhi annahu fa'ala shay'a min umuri dunya walam yaf'alhu. Tunaambiwa mpaka ikafikia hadi mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa inamfananikia huenda amefanya jambo miongoni mwa mambo ya kidunia na hali ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya. Sasa tunavyoambiwa min umuri dunia, kuna vitu ambavyo vimetoka kwenye kaidi. Hakuwa akichanganyikiwa mtume katika mambo ya akhera, katika mambo ya dini. Kuchanganyikiwa kwake ilikuwa ni katika mambo ya kidunia, ilikuwa inamfananikia mtume kana kwamba kafanya jambo miongoni mwa mambo ya kidunia na hali ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya. Hii ni kuonyesha hatari ya uchawi huu, na kadhia hii imekuja katika hadithi sahihi kabisa alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadihi, ni hadithi ambayo ameikhariji Imamu Ahmad katika musnadi yake, wanasai fi sunani al-kubra. Pia hadithi hii ameikhariji Imamu Nasai katika kitabu alichokiita Sunanul Kubra, an Zaid ibn Arqam, kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam anahadithia, anasema sahara nabiyya rajulu min alyahudi, kuna bwana mmoja wa Kiyahudi alimroga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana katika majina ya uchawi huu ukaona pia unaitwa ni sihrul yahudi, ndio chanzo chake. Kwa hiyo Zaid ibn Arqam anahadithia, anasema sahara nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulu min alyahudi, kuna bwana mmoja wa Kiyahudi alimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashtaka lidhalika ayaman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtakia madhara ya uchawi huo kwa masiku mengi. Mtume hajui afanye nini. Fajaahu Jibrilu alaihi salam, tahamaki ghafla, siku moja akashuka Jibril. Alipofika Jibril kwa Mtume akamwambia, ya Muhammad, inna rajula min alyahud saharaka wa akada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na amekufunga mafundo, fi bi'ri kadha wa kadha, tena uchawi wenyewe umewekwa katika kisima kadha wa kadha. Wa fi riwaya fi bi'ri Dharwan, na katika riwaya nyingine imekuja ya kwamba uchawi ulikwenda ukawekwa katika kisima kinachoitwa Dharwani. Sasa tukiangalia katika hili neno ambalo Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Inna rajula minal yahudi saharaka wa aqada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na akakufunga. Yani na maana kurogwa ni kitu kingine na kufungwa ni kitu kingine. Ndio tunarudia kusema vile vile kwamba uchawi huu ni hatari. Mtu anakuroga, akishakuroga ule uchawi tayari unakuwa umekusibu. Kwa hiyo kinachofuatia pale anauroga ule uchawi, ndio kukufunga kwenyewe. Ndivyo ilivyofanyika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uchawi huu ni hatari sana, na ndio maana tunaamua tuwasaidie binadamu wasiokuwa na hatia. Mwishoni mwa mwaka huu tunafanya dua hii, dua ya mafundo 12, dua ambayo kila mlango mmoja utakuwa unahusika na mwezi mmoja katika mwaka. Ni dua muhimu sana, huenda ndio ikawa ni sababu ya kuandika historia mpya katika maisha yako, lakini pia yawezekana ndio ikawa ni sababu ya kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la matatizo na kuishi maisha ya faraja. Dua ya mafundo 12 ni dua muhimu kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo Jibril alayhi salamu alivyomwambia Mtume, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na amekufunga mafundo yamewekwa katika kisima cha Dharuani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamka asubuhi, fa arsala ilaiha man yajiu biha, anawatuma maswahaba wake waende mpaka katika kisima kile ili waulete ule uchawi. Na kweli maswahaba wakaenda mpaka katika Biiru Dharuani, wakatoa maji yale, wakakuta jiwe kubwa sana liko ndani ya kisima, lakini chini ya lile jiwe wakakuta hirizi yenye mafundo 11. Tena kuna kila zinasema kwamba hirizi ile ilikuwa inapumua kama kiumbe aliye hai. Na kwa nini isipumue na ili hali inatumikishwa na kiumbe aliye hai? Kwa sababu siku zote sihiri huwa inatumikishwa na shaitani wa kijini, kwa sababu asahiru washaitani qarinani iltaqaya fi ma'asiyatillah, mchawi na shetani hawa ni washirika wawili, hawa wamekutana kwa lengo la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumroga binadamu ni maasi tena makubwa kabisa, bali yanapituka mpaka yanakwenda katika ukafiri, na jazaa yake ni kuingia katika moto. Kwa hiyo inatolewa ile hirizi. Katika kila inasema hirizi inapumua kama kiumbe kilicho hai, inapelekwa mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema fahallaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufungua huo uchawi, akautengua huo uchawi ili usiendelee kufanya kazi. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaannaha nashata min aqal, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mchangamfu kana kwamba hakuwa na maradhi. Sasa baada ya kuwa uchawi umetelewa na umepelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba Mtume alipona kwa mujaradi wa kutolewa uchawi. Bado aliendelea kuugua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuutoa uchawi mahala ulipowekwa, iwe ni kwenye kisima, iwe ni baharini, iwe ni angani, iwe umewekwa kwenye mwili wako, kuutoa pasina kuutengua sio sababu ya wewe kupona uchawi. Bado matatizo yataendelea kuwepo. Ndio maana hirizi imetolewa kwenye kisima, imeletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado Mtume anaumwa. Kuna hatua ambayo aliifanya Mtume ya kuufungua ule uchawi, ndipo alipopona. Na ndio maana mwanawachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akasema, sabilu lilaji man bihi sihru, njia ya kumtibu yule mtu ambaye amesibiwa na uchawi, istikhrajuhu, kwanza ule uchawi utolewe, wa ibtaluhu, kisha utenguliwe, na si kuutoa tu kama tunavyoona watu wengi, unakuta mtu anatapishwa ule uchawi au anapewa dawa za kuharisha au kuvujwa na jasho jingi au kwenda sana haja ndogo, kuashiria kwamba uchawi unatoka. Lakini je, wanautengua ule uchawi? Kama haukutenguliwa sawasawa, basi mwathirika ataendelea kuwa na matatizo. Kwa hiyo kwanza uchawi utolewe, lakini pia utenguliwe. Idha ulima makanuhu bitariqati almubahati shar'a, pindi ikifahamika mahala ulipo huo uchawi Utolewe kwa njia zinazokubalika kisheria. Ina maana kinyume chake kuna njia ambazo hazikubaliki kisheria, njia za kishirikina, zitolewe kwa njia ya halali tu. Na miongoni mwa njia za halali za kuutoa uchawi na kuutengua ni hii dua ya mafundo 12 ambayo tunataraji kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023 itafanyika dua hiyo. Sasa baada ya kuwa uchawi umeletwa kwa Mtume, tunaambiwa tu kwamba Mtume aliufungua, faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaannaha nashata min aqal, akasimama akiwa mchangamfu kana kwamba hakuwa na maradhi. Aliufunguaje Mtume sallallahu alaihi wasallam uchawi huu? Jibril alaihi salam alishuka na sura mbili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sura zenyewe ni muawadhatain, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Na dua yetu hii ya mafundo 12 mushtaqatu minal muawadhatain, imezalishwa imenyambuliwa kutoka katika hizi muawadhatain. Lakini kuna ziada pia, ayatu ibtali lisihri, ayatu lilhali lihalli liluqad, aya kwa ajili ya kubatilisha uchawi na aya kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa sura hizi mbili, kila ilipokuwa ikisomwa aya moja, fundo moja la kichawi lilikuwa linafunguka, mpaka ziliposomwa aya 11 za sura hizi mbili, mafundo yote 11 yakafunguka. Ndio ukasikia faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nashata kaannaha, yani faqama Rasulullah sallam kaannaha nashata min aqal, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mchangamfu mno, kana kwamba hakuwa na maradhi, hakuwa na matatizo. Hadhihi hiya ma tusamma sihru nafith, huu ndio uchawi unaoitwa sihru nafithi au sihru al-uqad au sihru al-athar au sihru al-marsud au sihru al-yahudi. Lakini umeitwa sihru al-uqad wa sihru an-nafath lianna sahira idha faala hadha sihr yanfuthu wa yaqid, kwa kuwa mchawi anapofanya uchawi huu huwa anapuliza na kufunga, kama tutakavyoeleza hapo baadaye. Mchawi anapotaka kukuroga uchawi wa aina hii, na mimi ninaamini wengi wameroga uchawi wa aina hii, kwa sababu kila anatuijia ofisini tukimkagua ni uchawi wa aina hii, yaani hatoki nje ya uchawi wa aina hii. Sasa mchawi anapotaka kufanya uchawi kama huu, cha kwanza kabisa anatafuta atharul matlube, vile vinasaba vya yule anayetakiwa kurogwa. Ndio maana miongoni mwa majina ya uchawi huu ukaitwa sihrul athari, ni uchawi wa vinasaba. Kwa hiyo zinatafutwa athari za yule anayetakiwa kurogwa, vinasaba vya yule anayetakiwa kurogwa, na hivi ndivyo ilivyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliporogwa uchawi wa aina hii, zilichukuliwa nywele zake. Kwa hiyo inaweza ikachukuliwa nywele yako au kucha zako au kipande cha nguo yako au mchanga wa mahala ambapo wewe umekanyaga. Kisha akishapata moja ya hivi vitu, si lazima apate vyote, atafuta kimoja tu. Akishapata hizi athari, ndio anachanganya na dawa za kichawi. Akishachanganya na dawa za kichawi, anafunga kwenye kamba maalum, na kama si kamba, anatafuta kitu kingine maalum. Inawezekana atakuwa ni mgomba hivi, kamba ya mgomba hivi. Lakini anapokuwa anafunga, yatakallam kalaman khasa, huwa anazungumza maneno maalum, tahtawi ala shirkin wa kufri, maneno ambayo yamebeba ukafiri, maneno ambayo yamebeba ushirikina. Akishayatamka yale maneno, yule khadimu sihri, yule jini mwenye kazi ya kutumikisha uchawi katika miili ya binadamu, ndipo pale anapohudhuria kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa mchawi anapokuwa amemaliza kufunga na akazungumza yale maneno, thumma yanfufu, kisha anapuliza lile fundo na kulitemea mate. Kwa hiyo anaweza akafanya kwenye fundo la pili hivyo hivyo mpaka mafundo 11 au mafundo 12, na yanakuwa mafundo 12 kwa idadi ya mwaka mzima. Wapo watu wanafungwa mwaka mzima, wataabikie maradhi, Ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi, mwaka mzima, kwa sababu wamefungwa mafundo 12. Na unapofika mwisho wa mwaka kama hivi, wale wachawi wanajadidi, wana renew ule uchawi ili uendelee kutaabika katika mwaka unaofuata. Ndio maana wanawachuoni wakainamisha vichwa na wakakaa riadha, wakapata dua inayoitwa mafundo 12 ambayo itakuwa inawasaidia watu kila mwisho wa mwaka ili waweze kufanyiwa. Kwa hiyo mchawi akishamaliza sasa kufunga yale mafundo yake 12, ndio anakwenda sasa kuweka ule uchawi, ima kisimani kama ilivyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au anaweza akatumbukiza kwenye chupa akafunga ile chupa ikaambatanishwa na kitu kizito ikatoswa baharini, au anaweza akaenda akazika kaburini, au anaweza akatundika angani, au sehemu yoyote kulingana na lile analotaka kukufanyia mchawi. Wengi wanaumwa hivi sasa, chanzo ni uchawi huu. Kuna wengine yamezuka matatizo makubwa sana katika mali zao mpaka wamefikia hadi ya kufilisika, chanzo ni uchawi huu. Lakini kuna wengine wamevurugikiwa biashara, biashara zimeharibika, ukifuatilia chanzo ni uchawi huu. Wengine kazi zao zimeharibika, chanzo ni uchawi huu. Tunaamua kukusaidieni kwa maarifa aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya kila mwisho wa mwaka dua inayoitwa mafundo 12. Jitahidi sana uweze kushiriki katika dua hii, kwa sababu kwa yoyote ambaye ataihitaji dua hii private haipungui chini ya milioni 1 private. Lakini mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka huu unakuja kuihudhuria dua hii bure kabisa, utafanyiwa bure, hakutokuwa na gharama ya aina yoyote. Unachotakiwa kukiandaa wewe kuanzia sasa, andaa mita 1 ya kitambaa cheupe, kisha kutakatwa kamba moja kwenye hicho kitambaa cheupe, ambayo hiyo kamba itatumika kufunga yale mafundo kwa nia ya kumwomba Allah afunge uadui, lakini pia itakuja kutumika kuyafungua yale mafundo kwa nia ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufungue mafundo ya kichawi uliofungwa, kama ni 11 kama ilivyokuwa kwa Mtume au 12, Allah subhanahu wa ta'ala ayafungue. Na nitakuja kueleza katika video inayofuata yanafungwa vipi, nini kinachotamkwa wakati wa kufunga, lakini nini kinachotamkwa wakati wa kufungua, na baada ya hapo nini unachotakiwa kukifanya. Haya nitakuja kuyaeleza insha Allah katika video yangu inayofuatia. Lakini jiandae, mwezi wa 12 mwishoni tunakuja kuuaga mwaka 2023 na kuukaribisha mwaka 2024, japo si mwaka wa Kiislamu, lakini ndio mwaka unaotumiwa na matwaghuti. Wachawi wote wanapotaka kutoa kafara zao wanautumia mwaka huu. Sasa ikiwa wao wanatoa kafara kwa ajili ya kuharibu mambo ya watu na kila kitu kina kinyume chake, kwa nini sisi tusipindue hila zao, tusipindue vitimbwi vyao, tukatengeneza mambo ya watu? Na hata leo ukimuuliza mtu, wewe umezaliwa mwaka gani? Atakwambia nimezaliwa mwaka 1975, atataja mwaka huo huo. Na hata anapopokea mshahara atapokea kwa miezi hii hii ya Januari, Februari. Na hata maskuli yetu huwa anahesabu kwa miezi hii hii. Kwa hiyo hata wabaya wanapotaka kujadidi, kurenew ule uchawi kwa wale waliowaroga, huwa wanatumia tarehe hizi hizi, miezi hii, na hasa hasa pindi unapofika mwisho wa mwaka. Na nitaeleza matukio yanayojitokeza mwisho wa mwaka ya hatari, kwa nini yanatokea, nitaeleza katika video inayofuata. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie kwa haya yote tuliyoyaeleza, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.